Ikiwa dunia imetoka kuadhimisha siku 16 za kupinga udhalilishaji, baadhi ya watu bado hawako tayari kuachana na vitendo hivyo. Mwajuma ni mke wa Bwana Mawazo aliyemuoa kwa furaha na upendo, lakini mambo yalibadilika na ndoa hiyo kugeuka uwanja wa mapambano kutokana na ugomvi wa mara kwa mara na kupelekea wawili hao kupigana. Mawazo Rashid Yusuf aliyekuwa mume wa Mwajuma inasemekana amempiga mkewe aliyekuwa mjamzito na kumsababishia maumivu makali. Riyadh TV imefika katika eneo la Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini A Unguja, na kuzungumza na Mwajuma Othman Yusuf aliyekuwa mke wa Bwana Mawazo na kueleza mkasa huo.
Juzi aliniletea mchele muda saa 10 kama na moja. Akaniambia mchele huu pika. Kweli nikachukua ule mchele mimi, akaniambia naenda zangu dukani nitakununulia pedu au samaki. Je, wataka kitu gani? Kusema la kweli mimi napenda sana pedu kuliko ni samaki. Nikamwambia akanunulie pedu. Baada ya kumwambia akanunulie pedu akaondoka. Mimi nikafanya haraka haraka saa 11 ile nikapika mpaka saa 12 nikashamaliza kufinikia kile chakula. Nikakaa mpaka saa 1 ya usiku naona hajatokezea. Nikaenda kwa jirani nikachukua simu. Nikamuuliza mwenzangu, vipi hiyo mboga? Mbona mpaka saa hizi hujaileta? Akaniambia hivyo hivyo, wewe hujui kama maisha magumu, kwa nini usitafute mwanaume akakuletea hiyo mboga? Mimi kusema la kweli wa Mwenyezi Mungu nikamtamkia, kila siku anisindikiza kwa wanaume, basi niache kama ushachoka kuwa na mie, kwa sababu sio vizuri kila siku anisindikiza kwa wanaume, nikatafute mboga. Mimi pia nani sina jiwe, nina moyo. Akanambia nisubiri nakuja. Alipokuja bwana yule akanambia nakuonyesha kuacha talaka moja. Hiyo talaka ikawa ndo ya mwisho ya tatu. Nikamwambia sawa. Akaondoka zake usiku. Baada ya kuondoka nikapakulia watoto chakula kikavu hawa, na mimi mwenyewe pia tukala tukamaliza. Asubuhi nikaona mpaka saa 6 watoto hawajakunywa chai, nikamfuata. Nikamwambia vipi, mbona hujatuletea vitafuno vya chai? Akaja hapa. Alipokuja tukaa kwenye maongezi, tunaongea tunaongea tunaongea. Mwisho wake akanitamkia, we babako anakufanya, na babangu mimi hamjui hata sura yake. Nikamwambia babangu ananifanya. Basi baada hapo yule akaanza kunipiga. Baada ya kunipiga na mimi sikukubali, kwa sababu hali yangu mimi mpaka sasa hivi nina tumbo la miezi 5. Baada ya kunipiga yule, kulikuwa na kitu sikujua kama ni chuma, nilijua ni fimbo. Huku nalia nikachukua, kumbe ni chuma, nikampiga nacho, nikamwambia we niache utaniua. Baada ya kumwambia we niache utaniua, akaniacha. Kuniacha nikakimbia nje. Baada ya kukimbia nje, akaja akanipiga mtama, nikaanguka tena. Akanipiga akanipiga. Akaondoka yule akaja zake ndani. Alipokuja ndani mimi nikaondoka nikakimbia kwa jirani. Huku namwambia bi mwana anakufa, bi mwana anakufa. Bi mwana yule alikuwepo ndani kalala anaumwa. Yule Mawazo akanifuata huko kwa jirani, akaja na kiwembe, akanichana nacho cha uso. Aliponichana cha uso, akatoka yule jirani. Akaniona na mwaga damu. Akasema, Mawazo mbona amua mtoto wa watu? Akakiacha kile kiwembe akakiangusha, akatoka mbio akaenda polisi.
Mpaji Mtumwa Fumu, jirani wa Mwajuma, wanakiri kushuhudia tukio hilo la Mwajuma kupigwa na aliyekuwa mumewe.
Kwa nyumbani kuna mtoto mmoja akaja kaniita, Bimpaji njoo. Ehe. Huku watu wanapigana nani? Mawazo na mkewe. Mbio upesi wanauana. Sasa kuja kwenda humu ndani na mwenzangu sasa mwenye nyumba alikuwa hata hana taarifa. Yeye anasema mtoto wake hasa ndo aloanguka kutoka, yeye akamtandua ule mwanamme, nafika ule Mwajuma anasambaratika, damu inamfoka. Nikamwambia bi mwana lete nguo tumfunge, damu inamtoka nyingi.
Je, sasa vipi? He, nikapatizama naambia pakubwa, kitu gani ulichojeruhiwa weye? Lakini tu hakujua kitu gani kusema kweli la haki. Tulikuwa hatujazipata pata sana, baada kuwa tuko karibu naye ndo tena tabia zake hizo, ndo mara mimi kanipiga, mara kanipiga teke, mara kanipiga hivi. Ehe, ndo zikaja tabia zake kwa tunamjua jua kwa hapa tulipo karibu jirani.
Mwajuma Sihaba Sef, mratibu wa wanawake na watoto shehia Mkokotoni, amesema yeye ni miongoni mwa aliyemchukua Mwajuma akiwa katika hali mbaya na kumpeleka.
Pale tukamkamata huku na huku mpaka barabarani. Kufika barabarani nikawahi kutafuta gari, lakini mwenye gari akasema mie siendi, mafuta yangu haba. Nikaambia basi. Ikapita gari nyingine, tukaingia mpaka hospitali. Kufika hospitali tukampeleka mapokezi kule, akapimwa, akachekiwa kila kitu, tukaambiwa huyu itabidi alazwe. Tukamwacha kule, tukampatia kitanda. Tulipomalizia kitanda, tukatoka hospitali saa 3:30. Tunafika majumbani ni saa 4:30, saa 4:15. Mimi nafika nyumbani saa 4:15 za usiku.
Hamisi Osman Ali ni mjumbe wa Sheha Shehia Mkokotoni, akizungumza kwa niaba ya Sheha Shehia hiyo, anakiri Mwajuma kupigwa na aliyekuwa mumewe.
Nilipewa taarifa tu kwamba nenda sehemu fulani kuna tukio la udhalilishaji, nenda kaangalie, je, liko sahihi ama haliko sahihi. Kweli nikatoka nikaja hapa. Kufika hapa moja kwa moja nikamkuta aliofanyiwa tukio analia hapo sebleni na amejaa damu usoni, mwili mzima umejaa damu. Nikauliza kama mpaka sasa hivi kuna hatua gani ambayo imechukuliwa. Nikaambiwa mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Hivyo basi nikarejesha mrejesho kwa sheha wangu kwamba mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kwa huyu aliyofanyiwa ile tukio. Akaniambia kwamba mtafute muhusika ambaye ni anaitwa nani, Hadia Alinguruna, nimpe taarifa. Nikamtafuta, akaja kwenye kumuona aliyofanyiwa udhalilishaji. Kwa hiyo mahojiano yaliyoendelea baina ya mfanyiwa tukio na Bihadia siku ya kariri vyema, kwa sababu baada ya kumfikisha hapa mimi nikaondoka nikaa zangu nje.
Riyadh TV ikataka kufahamu sababu zilizopelekea mume huyo kumgeuza mkewe uwanja wa mapambano, na ikafanya jitihada ya kumtafuta aliyekuwa mumewe anayetuhumiwa kumpiga Mwajuma Othman Yusuf aliyekuwa mkewe, kama anavyosimulia.
Kiwembe hapa kifuani. Kiukweli nilijiwa na hasira nyingi sana. Maana mkumbuke nyinyi wanawake, mtu yani unaweza ukamfanyia kitu baada ya kuwa muombe samahani, siku za mbele mkigombana basi unamkumbushia. Yani mimi ilikuwa tukigombana siku za mbele, yani baada ya kuwekesha jeruhi tayari hapa, basi tukigombana anaambia wewe mwanamume usinichezee mimi, nafikiri wanijua, nafikiri kile nilichokufanyia hujakisahau. Kwa hiyo yani mimi kila kinikumbusha vile kiukweli mimi inaniathiri kisaikolojia. Yani kantia na kiwembe, lakini siku za mbele tukigombana ananikumbushia kwamba mimi nafikiri wanijua vizuri. Na imekuwa ni mtu sometime wa kunitishia amani. Mara asema sijui nitakupiga na kiwembe, mara nitakupiga na kisu. Sasa mimi nika plus zile hasira za kunitia kiwembe mwaka juzi ile, na nika plus kwamba hapa kichwani tayari nishatoka, kanipiga nondo hapa, kanipasua hapa, damu zinatoka hivi. Kiukweli na mimi niliingia hasira tena kubwa mara mbili, kwa sababu tukio la mwanzo na hili tukio la pili. Nikasema na mimi huyu leo simuachi bure, ni lazima na mimi nimjeruhi. Mimi nikamenyana naye kwanza kumpokonya ile nondo alikuwa kaishika. Ni kitu mfano nondo, lakini si ni chuma cha kuvunjia nazi kizito. Nikampokonya kile chuma kwa nguvu, nikakirusha huku, nikaingia ndani pale nyumbani kwetu, nikachukua kiwembe nilichokuwa nimekiandaa kumkatia mwanangu nywele, anaitwa Abdul Hamid. Nikakichukua kile naye nikamkata baina ya jicho na sikio hapa. Yeye pale akaanza kulia, sote tukaenda hospitali polisi pale Mkokotoni, tukachukua PF3, tukaenda Kivunge, tukashona pale, kuna daktari anaitwa Dr. Batuli, akatushona pale, akatushughulikia. Mimi nimeshona nyuzi kama hazipungui 4 mpaka 5, na yeye akashona nyuzi hizo hizo 4 hazipungui 5. Kwa hiyo mimi si kama nimempiga kwa makusudi, isipokuwa ni kitu ambacho yeye anapenda kukifanya. Tukigombana yeye anapenda kutumia silaha. Hasa ndio maana mimi nimeona kwa vile kanipiga kovu ya kwanza hapa, Na kovu ya pili huku kichwani. Nikaona yeye naye nimtie angalau moja hapa, mimi niwe nina mbili zenye kuonekana, lakini na yeye naye ana angalau moja yenye kuonekana.
Baadhi ya wananchi wametoa maoni yao ili kukomesha vitendo vya udhalilishaji.
Kama mie ni kama mama, naomba tuifuatilie serikali tusizalilishwe kama hivi. Maana kama huyo alo nini ni mjamzito. Mjamzito juzi pia hapo kamfungia nyumba. Tunakwenda si nyumba kaifunga, yuko ndani, tukaenda tukamuita sheha. Juzi hata haijafika wiki.
Ndipo akishajulikana tu yule kambaka mtoto fulani, yule kamtorosha mtoto fulani, na wamechukuliwa hatua, wamefanyiwa hukumu, wako ndani, itapungua. Lakini kama haikuchukuliwa hatua, wamewekwa ndani siku 6, siku 7, wanatolewa na zurura humu.
Kwamba linapotokea tukio basi hatua yenye mkazo zaidi iweze kuchukuliwa ili kuweza kukomesha masuala haya ya udhalilishaji kwa wanawake na wanaume.
Kesi hiyo tayari imeripotiwa kituo cha polisi Mkokotoni kwa hatua zaidi.